Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyetuwafikia kuweza kuwepo hai na kuyapata masiku 10 haya matukufu, tukiwa tupo ndani ya yaumu Arafa, siku ya Arafa, tukifuatiliwa na yaumu Nahr, siku ya kuchinja. Twajaribu kukumbushana tu moja mawili kuhusu masala ya kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Nabiyuna Muhammad ya kwamba inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupatia wewe Muhammad mto wa Kauthar. Fasalli li rabbika, basi sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Mahallu shahid, fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, kisha baada ya salah wanhar, na uchinje. Hii ni swala wanawazuoni wengine wameifasiri ni salawatul maktuba, lakini wengine wameifasiri ikiwa ni salatul Eid. Fasalli li rabbika bimaana salla, yani salli salatal Eid, swali swala ya Idi, wanhar, na uchinje. Pana sunna ya kuchinja siku ya mwezi 10 wa shahru Dhulhijja, siku ile ya Idi ni sunna kuchinja. Hikma kubwa katika kuchinja ni nini? Sunna hii ni kuwekwa na kuwekewa Waislamu wakawa wao ni wenye kuchinja ni nini? Ukiangalia tu katika hikma kubwa ni kwamba ndani ya siku hii ni kwanza itakuwa ni ihyau sunnata nabiyina Ibrahim, tutakuwa ni wenye kuihuisha, tumepata kuihuisha ile sunna ya mtume wetu nabiyina Ibrahim. Kisha pana tawsi' lilfuqarai walmasakin wal ahli wal aqarib, yani itakuwa wewe umefanya tausia, umepata kuwakundua wale watu ambao kwamba ni mafukara, watu ambao kwamba ni masakin. Mtu pengine siku 5 6, mtu pengine ndani ya nyumba yake mwezi mzima hajapata nyama, lakini siku ile ukachinja, ukawa ni mwenye kumfariji al-aqarib, wale aqarib, mandugu wale, majirani, pengine masakin wale, mafukara, ukawa ni mwenye kuwasaidia. Kwa hivyo siku, hikma kubwa ni kwamba kwanza tumepata kuihuisha sunna ya Mtume Nabiyuna Ibrahim, kisha tumepata kuihuisha vile vile sunna ya Nabiyina Muhammad ambao kwamba yeye mwenyewe alikuwa akichinja. Vile vile tumepata kuwakundua wale alfuqara wal masakin. Sunna hii ni siku gani? Ni siku ya mwezi 10 wa Dhulhijja, siku ambayo a'dhamu inda Allah, kwa hadithi ya Mtume, inna a'dhama al-ayami inda Allah yawm an-nahr wa yawm al-qarr, yawm an-nahr thumma yawm al-qarr, yani siku kubwa ambayo ni ina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, yani siku ambayo kwamba ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yawm an-nahr wa yawm al-qarr, ni siku ambayo kwamba ni an-nahr, siku ya kuchinja ambao ni mwezi 10. Yawm al-qarr ni siku ya mwezi 11 ambao mahujaji huwa wametulia kule. Tuangalie siku yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, salli li rabbika, sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Na ndio utaona Mtume baada ya kuambiwa maneno kama haya hakuacha kuchinja katika miaka yake yote aliyoishi ndani ya Madina. Katika sunna utapata ni sunnatun muakkada, ni sunna ilokokotezwa, sunna ilotiliwa nguvu.
Ukisoma hadithi ya Anas, ukisoma hadithi ya Anas an Anas ibn Malik, ukisoma hadithi kama hini utapata na kueleza an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik azungumzia asema ya kwamba dhaha an-nabiyyu bikabshaini amlahaini aqranaini dhabahahuma biyadihi wasamma wakabbara wa wadaa rijlahu ala sifahihima. Anas ibn Malik aeleza an Anas anna nabiyya, Anas aeleza akisema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama dhaha bikabshaini, Mtume alichinja kondoo wawili, amlahaini, wenye mapaku, yani weupe wenye mapaku meusi, walioingilia kwenye baadhi ya mapaku meusi, lakini amlahaini ni wale ambao kwamba ni weupe sana, lakini walogusia pia na mapaku ambayo kwamba ni meusi. Akranaini, wenye pembe, walikuwa wana pembe wote wawili, yani kondoo wawili ambao ni weupe walioingilia kwenye mapaku meusi, vile vile akranaini ambao wana pembe. Dhabahahuma biyadihi, Mtume aliwachinja kwa mkono wake. Na ni vema mtu achinje mwenyewe, ni sunna, yani mtu achinje mwenyewe ni uzuri zaidi, uchinje wewe mwenyewe. Ikiwa huwezi waweza mpatia mtu, lakini ikiwa wewe waweza kuchinja ni vema zaidi uchinje mwenyewe, sababu Mtume alichinja yeye mwenyewe. Dhabahahuma biyadihi, Mtume aliwachinja kwa mkono wake. Wasamma, Mtume akapiga bismillahi, wakabara, na akapiga takbiri. Wa wadaa rijlahu ala sifahihima, akaweka mguu wake juu ya mbavu zao, yani alimlaza kwa ubavu wa aisar ukalala chini, kisha akaweka guu lake juu, kisha ndo akamchinja kondoo wawili. Mtume aliwahi kuchinja. Ibn Umar akueleza katika Musnad wa al-Imamu Ahmad, utapata maneno kama haya. Ibn Umar asema aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alikaa Madina 10 sinin, miaka 10 Mtume alikaa Madina. Ndani ya mji wa Madina Mtume alikaa kwa muda wa miaka 10. Yote miaka 10 alioishi Madina, akwambia ameishi yudhahi, Mtume alikuwa akichinja. Ibn Umar aeleza maneno haya akisema Mtume amekaa ndani ya Madina miaka 10 na alikuwa ndani ya miaka 10 Mtume yuwachinja, hakuacha sunna kama hii ya kuchinja. Kwa hivyo ndugu Muislam, elewa ya kwamba tumekabiliwa na siku ambayo kwamba ni siku tukufu, siku ambayo kwamba pana sunna ya kuchinja. Kwa hivyo jaribu kuipatiliza sunna kama hii, na ndio utaona wengi wetu twajaribu kuchinja, lakini henda kimakosa mara nyingine. Alhadith, katika hadithi ya ule Albara ibn Azib aeleza ya kwamba Mtume swalla sallam aeleza ya kwamba inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalliya thumma narji'a fananhar. Jambo la kwanza ambalo kwamba tunaanza nalo siku yetu hii ni ya leo, yani yaumun nahar, ile siku ya Idi, tumesema jambo ambalo kwamba tuanza nalo siku ya leo ni nini? An nusalli, ya kwanza ni kuswali. Yani usiamke alfajiri, ukiamka umechukua mnyama wako ukaanza kuchinja, la. Kwanza nenda msikitini ukaswali. Awalan an nusalli, kwanza tunaswali, thumma narji'a fananhar, kisha ndio turudi nyumbani tukaanza kuchinja. Na leo utachinja pale pale musalla pia ni kheri, bali ni sunna haswa. Kwa hivyo kwanza ni kuswali, kisha ndio turudi nyumbani tufanyeje? Tuchinje. Faman fa'alahu, mwenye kufanya, faman fa'ala dhalika, mwenye kufanya namna hiyo, basi faqad asaba sunnatana, huyo ameipata sunna yetu. Hadithi ya Albara ibn Azib, Mtume aeleza mwenye kufanya namna hiyo faqad asaba sunnatana, huyo ameipata sunna yetu, yani ambaye kwamba atakuja kuswali kisha ndio arudi nyumbani achinje, huyo ameipata sunna yetu. Na mwenye kufanya kabla dhalik, waman dhabaha qabla dhalik, na mwenye kuchinja kabla ya hapo, yani amechinja kabla ya kuswali, huyu basi ile nyama alochinja, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza asema, fa innama huwa lahmun, hiyo ni nyama, qaddamahu li ahlihi, basi tu ni nyama amewachinjia jamaa zake, basi watu wake wale, lakini laisa minan nusuki shay, huwa hakupata katika ibada kitu chochote. Ile ibada ya kuchinja Yeye huwa hakuipata kwa sababu amekhalifu sunna. Sunna ni kuswali kisha utoke uende ukachinje, lakini ukichinja kisha ndio uje uswali, umekhalifu sunna, huna kitu kwenye ibada, basi ni nyama tu umewachinjia jamaa zako kama ulivyokwenda kununua bucha ukawaletea. Hiyo itakuwa ni namna hiyo. Sunna ni uswali mwanzo kisha ndio urudi nyumbani uchinje. Ni mnyama gani anayechinjwa? Mnyama anayefaa kuchinjwa ni al-ibil, ngamia, walbaqar, ng'ombe, wa alghanam, mbuzi. Chinja kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, hao ndio wanyama ambao kwamba bahimatul an'am, wanyama hoa wale ndio wanaofaa kuchinjwa. Mbuzi mara nyingi ni mbuzi ambaye kwamba ameingilia mwaka wa pili, yani mbuzi alomaliza mwaka mmoja kamili akaingia katika mwaka wa pili, huyo ndio waweza kumchinja. Usende kutukua kibuzi hata mwaka hakijafikisha utakitinda udhiya, la, huyo hafai, huwa bado hajafikisha ile miaka. La tadhbahu, Mtume anasema la tadhbahu illa musinna, musichinje illa musinna. Musinna ni ule mwenye miaka miwili. Kondoo ndiye ameruhusiwa. Kondoo waweza kumtinda kondoo wa mwaka, na waweza ukiwa itakuwa ni uzito kabisa kondoo, basi mpaka kwa jadha ameruhusiwa, yani illa an yasura alaikum, basi mutamchinja ule jadha. Jadha ni mwenye miezi 6 kwa kondoo. Ikiwa itakuwa ni uzito hukupata namna nyingine na huna namna nyingine, ukipata kile cha miezi 6, wakati huo kwa kondoo utaruhusika, lakini si mbuzi. Kondoo ni mwaka waweza, lakini mbuzi mpaka awe amemaliza mwaka na ameingia ndani ya mwaka wa pili, yani ana mwaka wa nusu, ana mwaka na miezi kadhaa, na miaka miwili, huyo ndiye anayefaa kumchinja. Ng'ombe ni ng'ombe alomaliza musinna, kwa ng'ombe ni miaka miwili kwenda juu. Mpata ng'ombe wa miaka miwili waweza kuchinja, usiende kuchukua ng'ombe wa mwaka. Vile vile ngamia, ngamia musinna ni mwanangamia ambaye kwamba ngamia mwenye miaka 5 ndiye musinna. Ngamia ambaye kwamba amefikisha miaka 5, huyo ndiye musinna, ndio tofauti tuchinje. Miaka 4 kushuka chini bado hujaweza kuchinja udhiya. Na ngamia waweza shirikiana, ngamia waweza shirikiana wewe na watu wengineo, mkawa watu 7 mkachinja ngamia. Ng'ombe mwaweza kushirikiana kwa watu 7, lakini mbuzi ni kwa mtu pengine na familia yake nyumbani. Mbuzi ni kwa mtu mmoja. Mbuzi pengine ni nyumbani kwako tu, labda wengine wameruhusu wewe tu na familia yako labda ndani ya nyumba. Lakini ngamia kwa watu 5, watu 7, ng'ombe kwa watu 7 yaruhusika kushirikiana. Hii ndo sheria namna inavyotakikana na sheria ya kuchinja. Katika kuchinja udhiya zetu mara nyingi pana makosa ambayo kwamba hujitokeza. Katika udhiya zetu mara nyingi huwa pana makosa ambayo kwamba huwa yajitokeza wala hatuyatambui. Sisi huona tu tumefanya tushachinja, lakini mara nyingi ni makosa. Sisi twachinja kisha twachukua kichwa, mwambie bwana yule mwenye kuchinja, hii kichwa bwana ni yako, hii ngozi pia ni yako, ujira wako. Utafanya ujira, malipo yake mwenye kunichinjia mimi nitampa kichwa, nitampa na ngozi hizi, chukua ni zako bwana, ndo ujira wako, ndo malipo yako. Hii ni makosa katika udhiya. Kwanza udhiya atakatuelewe, kuna watu hutia nia hasa nadhiri. Kuna watu huingia nadhiri wakasema mimi mwaka huu nitatinda udhiya, yani akaingia nadhiri kwamba mimi nitatinda udhiya inshallah. Ameingia nadhiri, mbuzi wa nadhiri ambaye wewe umeingilia nadhiri kumchinja, au hayawani yote ambayo umeingilia nadhiri kumchinja, ule hufai kugusa chochote, wote ni umtoe sadaka. Hufai kugusa chochote sababu ule ni wa nadhiri. Hata kama ni umeingia nadhiri ya kuchinja udhiya, basi wewe hufai kugusa chochote pale, ni wote umtoe sadaka wa nadhiri. Ama la, umeamka mimi nataka kuchinja udhiya tu, basi ukachinja udhiya ule, waweza kutoa sehemu yako, utagawanya sehemu tatu. Ule ambaye kwamba si wa nadhiri utagawanya sehemu tatu. Sehemu moja waweza kula mwenyewe wewe, ni wa kwako, na sehemu moja ni wale maskini, ni haki ya wale almasakin ambao kwamba utawagawanyia maskini. Sehemu moja yaweza kuwa yako, sehemu moja ukawapa wale fukara na almasakin, na sehemu nyingine utakuwa ukitoa sadaka sehemu nyingine. Hii ndio sehemu ambazo kwamba wewe yafaa uwe ukizigawanya, yani sehemu moja yako, sehemu moja masakin, na iddikhar pia, yani maana ya kwamba waweza kula chako na pia ukafanya iddikhar, ukaweka kwa siku ya pili, ya tatu, ukawa utaweka mwenyewe kiasi yako.
na nyingine uitoe sadaka kwa masakini. Tukimalizia, mbuzi ukiwa umemchinja ama mnyama wa udhiya umemchinja, jaribu usitumie ukafanya labda hiki kichwa ndio malipo ya mwenye kuchinja, ni makosa. Yote kichwa, zile ngozi zote ni utasadaka, utoe sadaka zote. Hufai kufanya ndio malipo. Malipo toa mfukoni kwako umlipe, usijalie kichwa wala ngozi. Haya ni makosa tunayoyafanya. Nikimalizia, pana aina ambayo kwamba ya aibu fulani ambayo Mtume ameieleza ambayo hufai kumtumia mnyama kama hunu. Kuna aina nne ambayo Mtume ameeleza, arbaun la tajuzu fil adahi, aina nne huwa haifai kuwafanya udhiya, kuchinja. Ni upi aina ya kwanza? Ni al-aurau albayinu awaruha, ule aura kipofu ambaye kwamba umebainika upofu wake, yani mbuzi ambaye kwamba ni kipofu, haoni kabisa, ni pofu hili, ukaondoka ukamchukua, basi huna namna ya kumfanyia, atakumchinja udhiya, la, huu hafai. Mwingine ni arja, kiguru ambaye kwamba yeye ni kiguru mwenyewe, kutembea hutembea na shida, ni kiguru. Albayinu arjuha, ule ambaye kwamba amebainika arjuha, kile kiguru chake wazi wazi, wamuona huyu ni kiguru, ule hafai pia kuchinjwa. Mwingine ni ule ambaye kwamba ni almaridha albayinu maradhuha, ule ambaye kwamba ni mgonjwa taabani, kimebainika mpaka ile maradhi yake wazi wazi, wamuona huyu amekuwa mgonjwa, mpigwa na homa ama aina maradhi mengine amempata, kisha ndo atamchinja udhiya, huyu hafai pia. Mwingine ni alkasira allati la tunqi, wanasema alhazila alajfa allati la mukha laha, ule ambaye kwamba amekonda, aliyevundika pengine kikakonda kabisa, kikawa ni ajfa hazila la, allati la mukha laha, ambaye kwamba hana mukh, hana duhu, hana supu kabisa, kimekonda kimekunda zikia, hakieleweki mbele wala nyuma, ule naye hafai. Kwa hivyo jaribu kuepuka aibu hizi nne, uchukue mnyama ambaye kwamba ni samin, mnyama alonenepa. Abi Umama ibn Sahal asema ya kwamba tulikuwa tukichinja wanyama ambao kwamba ni saminan, walonenepa kisawasawa, na maswahaba walikuwa ndio tabia zao, wakichinja wanyama walonenepa kisawasawa. Kwa hivyo ndugu Muislam, jaribu kuangalia mnyama aliyenenepa, mnyama ambaye kwamba atakuwa hana aibu hizi nne, umfanye udhiya, umchinje udhiya. Mwenyezi Mungu ajalie vichinjwa vyetu viwe ni vyenye kukubalika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.